Too bad for the game. I hope you good, msikizi wangu ambaye unanisikiliza kupitia BONA. Karibu tena Chimboni, sehemu ambapo tunajuzanaga mastori mobi sana ambayo inakuwa ina make headline. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa star wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, tunamzungumzia Diamond Platnumz, Chibu Dangote, babake na Tiffah, babake na Nila, nasikia siku hizo wanamuita Baba Abduli huko kitaani. Ameweza kuposti picha ya msanii mwenzake anajulikana kwa jina la GIGY Money. Diamond ameiposti hii picha na kuweka Insta story, picha ambayo inayomuonesha yeye na GIGY Money walivyokuwa, kama walikuwa, ilikuwa ni siku fulani vinaonekana hii walikuwa wanajisnap, na hii simu inaonekana ni ya GIGY Money kwa sababu Gigi ndo alikuwa ameshika, kwa hiyo kuna pozi fulani hivyo walikuwa wamekaa. Kwa hiyo Diamond amejisikia tu leo kumposti Gigi Insta story. Sasa baada ya Diamond kumposti Gigi Insta story, ukitembelea kwenye ukurasa wa GIGY Money unaweza kukuta amechukua zile picha na ameziposti kwenye ukurasa wake, zeni kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: tuko 10 GB, alafu akaweka kimoji cha kopa, penzi full charge, akamtagi Diamond Platnumz akasema sinawambiaga mimi na huyu kaka kuna kitu kipo, yani we go like brother and sister fulani hivi, ila ukituangalia sasa haraka haraka utasema ni kapo. Akaweka kimoji cha kucheka, I love you my D, akaweka emoji ya kopa akasema hanaga baya wallahi, Mungu amzingatie sana, amweke kipenzi changu, nipo tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe yani. Afu akaweka kimoji cha mtu kama anasikitika, afu akasema afu kwa nini ukipostiwa na Chibu unakuwa na wenge? Akasema hashtag dharau, linki kwa bio. Sasa hiki ndio kitu ambacho GIGY Money ameweza kukiandika. Mimi nikaona wacha nimvutie uzi Mama Maira GIGY Money, huyo hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima kuhusiana na issue ambayo ametupostia leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, kwenye line tuko na GIGY Money. Bwana Gigi, mambo vipi?
Mambo poa, hayana mbambamba.
Bwana, naona umeweza kutupostia kwenye Instagram yako leo, umesema kwamba tupo 10 GB penzi full charge, afu kamtag Diamond pale, ukaongea vitu vingi sana. Ulikuwa unamaanisha nini? Watu wengi wameweza kutoa maneno mengi sana kutokana na posti yako ambayo umeiposti leo kupitia Instagram yako.
Kwanza watu wabidi wajue huyu dada yupo single, hilo moja. Pili, huyo kaka katoa jibu kasema anasingiziwa eti amri Zuchu. Hataki kuachana na nani kwa sijui ni bwana. Sasa nikwambie, end of the day Diamond ndo kaanza kupost hizo picha alopiga na mpiga picha wake.
Yeah.
Mimi sikuwa na taarifa yoyote. Nimeamka nimejikuta amenimention tu kwenye story. So bro and sis, but Mungu akitaka iwe vyovyote, mimi nani nipinde? Eh? Wewe kaka wewe unamjua Nasibu. Kwa hiyo like ila msichana kama mimi sio msichana ambaye yuko kwa Nasibu kama watu wanavyoipicture au wanavyoangalia, si unanielewa? Kubali sana. Apart of mimi mwenyewe ni mwanamuziki pia ni shabiki yake, kwa sababu the guy is hard worker, the guy is cute, oh my God, the guy ana hela, oh wewe. Then the guy, I don't think ana watu wanawafahamu wengi kwenye past yake, present or future, but the guy choose me as a friend, as a sister, close. Popote anaponiona, he say hi to me, I say hi to him. Kazi ananipigia, invitation, I get on time. I'm just feeling like a family of Wasafi. That's it. Ila tu mimi sijasainiwa na sio Zuchu na sio msanii wake, ila I'm very close to him. I can say that sababu karibu na Diamond hutaki kwenda kwake na kwake sasa tunaendaga, au hutaki kula naye chakula, which is me nishakula naye sana, lakini just know it's a blessing. Ni mtu ambaye anachagua sana watu, ni mtu ambaye hapendi bad energy, and mimi pia sipendi bad energy, so we click more because of kazi, because of the vibe, because I'm lit. Diamond hapendi mademu ambao wamepoa.
Yeah.
Nasibu hapendi mtu ambaye amepoa, demu ambaye anamuogopa, demu ambaye anajiseksisha mbele yake, yani kwamba ukimuona unataka kuwa mzuri. Hapana. So mimi I'm very comfortable hapo hapo na tweki pale akojue pale, mimi nakunya hapa. Kwa hiyo it's like family, bro and sis love, but my D is different. Diamond mimi naona kama ananipenda tofauti, ananipenda sana, mimi nampenda sana sana yani.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kati yenu nyinyi watu wawili.
Mungu sasa huyo hapo namuingilia Mungu, mimi sijasema hapo ni Mungu sasa, na aliwezi kwa sababu I hope yuko kwenye mahusiano, japo mimi nimetoka kwenye mahusiano haimaanishi ndo namtaka yeye, umenielewa bro?
Na Yeah.
Ila tu nimejisikia raha na wengi, nimeamka nimepostia tu picha moja. Hapo leo tumeanza kujua nimepostia tangu tarehe 24 Desemba mwaka jana, mimi ndo comment kama namposti Maria Kelly jamani, akati GIGY Money nimejikuta itakuwaje na siku ninavyompenda. So I just feel love na feel appreciate.
I feel like sijutii kumshabikia mtu ambaye pia ananipenda au ananisupport. Wewe unajua mademo ngapi unamjua Nasibu, au mboga ngapi zimepigana, au ana picha ngapi na wanawake nzuri zaidi ya zile.
Picha ni nyingi sana. Ni nyingi sana.
Wewe jiulize, nzuri zaidi ya zile, but why ile?
Mm.
So Mungu hawezi kuingilia kwenye mambo mengine. Haya ni mambo ya Mungu, mwacheni Mungu afanye kazi yake. Ukaribu wangu mimi na yeye tumekutana na Mungu. Mchizi wangu wote unaoona wewe Diamond hajawahi kuona, na niona mimi Simba tena aniita hard worker hustler, money like Gigi, you know right? So hiyo picha caption zangu mimi niko comfortable kuandika vyovyote, na ni ukweli. Yani mwanaume wangu ananiambia tu Diamond anipigie simu njoo kuna usipati. Mwanaume wangu ananiambia usitoke, na muangalia kuna mshikia mkasi, wewe unataka kukatwa sausage wewe unakuwa wewe unamuona yeah.
Mm. Kwa hiyo Gigi unachosema kwamba wewe sasa, yani kwamba yani moyo wako umekunjuka kwamba uko radhi kabisa kuachana na boyfriend wako kisa Diamond Platnumz.
She, yani kwamba niambia wewe shemeji sio, anaachika chapu.
Mm.
Kachwa Nigeria kazingwa kwenye pati ya Zuchu tu.
Mm.
Wewe unalijua hilo. Anaachwa yoyote.
Anapigwa kibuti.
Yaani mimi ninaacha, siachi, naacha. Mimi star, mimi na roho yangu bro. Najua mimi siombagi mtu hela hata muone tuna mpost yani.
That's
Kwa na maisha yangu, my money is mine. So like with or without mine I'm still getting money. So anaachwa yoyote sana sivyo? Eti mtu aseme Gigi shemeji mimi simuelewi anakuzingua au brand yako inashuka.
mm.
We yule mimi anilali, lakini ananipa vitu vingi sana kwenye maisha. Amepitia riski nyingi kubwa ambazo ni sasa niziongelee au nijifanye nimezisahau nitakuwa mnafiki kwa ajili yangu tu. Then who am I? I'm someone though. I'm somebody.
Okay.
Na kwa nini hajaninunia? Mbona watu kama kina Lukamba tu apiga picha sasa hivi nao wanaimba wanachanganyikiwa. But mimi nilichowahi kukifanya, cause haikuwa aim, haikuwa nia, ananielewa, ananipenda kama mdogo wake, anajua haki zangu, anajua wanawake wengi wanafanya vitu gani kupata hela, ila sio mimi.
Mm.
Kwa lazima ni support.
Okay.
Hivyo mengine mimi hayo nidhania tunavikizanika kipambe inakuwa mtu una trend.
Mm.
Kwa mimi sijali chochote.
Kabisa.
Na hata ikitokea mimi Diamond kanitongoza sasa hivi, ni kakaangu kweli.
Mm.
Ila wewe mbweta masiala, mwanamke gani kumkataa Diamond bwana wewe? We vipi? Ah, hakuna babu. Makita.
Sawa sawa. Lakini pia kuna comment ambazo watu wameweza kuzitoa kuhusiana na kitu ambacho umekiposti. Kuna huyu mmoja anasema kwamba maandishi yote hayo lakini ukanyimwa na kolabo. Mtu kama huyu una lipi la kumjibu?
Yeah, Diamond sijajiweka pale karibu kwa sababu mimi nimekaa. Diamond he the one came to me. Sasa mimi kwenda kwake alionifuata mimi yeye, sikuenda kwa ukaribu wangu nimwombe collab. Mimi nimeenda pale na mambo yangu. Alafu collab na Diamond, wewe unajua Diamond alikuwa shilingi ngapi collab? Hayo mambo kujua najua na sasa. Sasa collab tulishafanya na Mario. Naye mbona sasa hivi tusifa na Mario? Watu wana grow, watu wana management, inabidi umheshimu msanii. Urafiki ni urafiki. Kwa rafiki wa mtu haimaanishi utafanya naye collab. Au kuwa karibu na mtu utafanya naye si kitu gani? Mostly, hapo mimi sio muomba collab. Hata uwe Michael Jackson unashinda hapo, unakula hapo, unalala hapo. Sikuombi collab. Mimi ninachoshukuru Mungu akikaa studio kama ananikumbuka basi ipo siku atakaa pia ataona kitu kinanifaa.
Mm.
Atanipigia kwa sababu unamuomba Diamond wewe nani? Unataka kusumbuliwa, unataka kuzungushwa. Hata akijisikia siku bwana hiki kisauti hapa aingize GIGY Money.
Mm.
Simu yake itaita. Kwa sababu ile pale hakuna msanii hata mmoja eti ambaye alienda kumuomba bibi chini. Wao ndo wanaomba na zipo na hazijatoka. Kwa mimi niende nikawa 499 huko nikakaa kwenye foleni.
Mm.
Haka. Sasa siku nakapata hata siwezi, yani siwezi kuomba collab kwa Diamond.
Huwezi hizo vitu.
Naomba tawati. Sijaomba penzi ngaombe collab na yeye. Ah, siwezi. Siwezi.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba umepostiwa status tu ni hivyo. Je, ungepostiwa feed si ungetutenga wa TZ wote?
Hata huyo aka scroll page ya Nasibu. Inabidi aende kwenye page ya Diamond kuanzia anamjua, afu ahesabu picha zangu mimi na wanawake zake.
Mm.
Niende hesabu picha za GIGY Money, afu hesabu na za wanawake waliokuwa na Diamond.
Mhm. Mm.
Afu atagundua nani nyingi.
Mm.
Anacheza huyo. Hajui mimi ni nani kwenye maisha ya watu. Mimi ni mtu na nina watu na napendwa na napendeka.
Mtu na nusu. Nasema ni mtu na nusu GIGY Money.
Ni mtu na nusu. Yaani Nasibu akipiga picha na mimi kokote kwanza.
Mm.
Sijui.
Mm.
OG, yaani kuna wanawake ibidi wapate strategy yangu. Sio kila msanii Wa kiume kwa sababu mkubwa, inabidi ujiweke mazingira ya kulala naye, ya kufanya naye mapenzi au ya kutaka kumtaka kingono, kwa sababu inakuharibia wewe kwenye future in a lot of things.
Mm. Mm. Mm.
Let me say mimi hapa najiamini, labda nina kajina kangu na mafollowers wangu, tunalewaga kule tunapokuwa, si kwamba wale wakaka ni magay, no, wale ni wanaume na nusu.
Mm.
Kuna muda mtu anakuja sikioni, da Gigi umependeza, Gigi unacheza vizuri. Hawezi kukwambia Gigi sasa tukafanya hiki, lakini wewe sasa ukijirahisisha wewe mwenyewe, ukijiweka kwamba nimesifiwa kalio nalitikisa, utalala bro, utaenda na utapotezewa.
Mm. Mm.
Yaani mtu akikuona na kwa kufahamu tena, kwa sababu sex sio love, sex sio kujuana, sex ni uadui. Na mimi uadui na watu wa nini? Nikukute nikupige na chupa ya NS unaweza kujihudumia. Kwa hiyo siwezi kudate na msanii pia, watu wajue hivyo. Diamond ni msanii mkubwa sana. Mimi pia kudate na msanii wa Tanzania huo ni uongo. Labda nidate na msanii wa nje kidogo huko.
That's true.
By the way, nitadate, yani soon mtajua couple yangu mimi ni nani. Sio kuna msanii mkubwa na anaimba na ndo anaitrend sasa hivi. Nyimbo kama unaipona nyimbo unajua kichwani mwako ina trend.
Mm.
Aliyeimba na ni msanii mpya, huyo ndo boyfriend wangu.
Na ndio maana ulituandikia kwamba 2023 kwamba unakuwa mke wa bilionea.
Bilionea mimi mwenyewe billionaire wife, sio wife of billionaire. Watu najua Kiingereza kigumu sana.
Ah.
Billionaire wife mimi.
Kumbe uliwachanganya kidogo pale.
Yes. Sisi ni Waafrika. Ngoja niwaeleze. Billionaire wife, mimi ndo the wife.
Yeah. Uh-huh.
Maybe I'll get billionaire husband, but I'm not ready to be wife of billionaire.
Okay.
Au billionaire. Yaani si unanielewa, billionaire wife mimi ndo I'm gonna get my billionaire. Yaani hapana, kwa muda huu siko tayari kwa mtoto sana huyo Diamond unayeongelea. Ni urafiki na najisikia image nzuri sana nikiwa rafiki yake kuliko mapenzi, kwa sababu hata nisaidia chochote zaidi ya fedhea, kununiwa, kupotea. Watu wamepotea, au hujui mademo na Diamond mkutaje, unawakumbuka? Watu wanafanya surgery. Kushana Diamond lazima uchanganyikiwe kwanza, kama mimi tu.
Uh-huh. Mm.
Ni mimi mtu achanganyike, lazima achanganyikiwe, lazima apotee. Sasa nataka kupotea, tutauana. Sababu nyota zetu pia ni kubwa sana. Ukiongelea kwa star wa kiume Tanzania ni Diamond kwa sasa hivi. Wa kike sasa, usiponiweka mimi utakuwa nani? Nani ananifikia mimi mikiki yangu Tanzania hii? Na akisema yupo tushindane. Tununue chupa moja moja kati tunacheza mdako mpaka za milioni zifike. Kwa watu tutatengeneza hela bro, achana mambo mengine.
Okay. Bwana, una lipi la kutuahidi 2023 katika kazi zako za kimuziki Gigi kwa kumalizia?
Kazi, kazi sana, yani kazi nyingi, bata, sipokula bata sitaumwa. Bata mpaka kukuone wivu, kuto kulala, studio, music, performance, nice pictures, nice photo shoot, yani a full package.
Yeah.
So, yani huu mwaka ni kufundishana tu masaa, inabidi muwe hivi.
Au sio?
Mnajisikia sana vilemba, andaeni mawigi, nendeni location, andaeni idea. Wa Nigeria wametuzidi sana sana na naumia sana.
That's true. That's true.
Mdemu anatoka leo Nigeria na trend leo, kesho kashakuwa na worth net yake ina worth hadi hey, wewe wote unasema milioni 100 katoa watu wiki mbili. Nyinyi mmekaa tu hapo kaza kuchambana chambana kupendezana umbea. Hebu acheni nipige picha.
Bwana Gigi, nashukuru sana kwa time yako, nikutakie siku njema.
Bye. Kinyamwezi bro.
Unyama. Bwana alikuwa anaitwa Gigi Money Mama Maira, na kama ulivyomsikia ameweza kufunguka vingi sana kuhusiana na posti ambayo ameweza kuiposti today kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ambayo ilikuwa inasema tuko 10 GB, alafu akaweka kimoji cha kopa akasema penzi full charge, then akamtag Diamond Platnumz akasema sinawaambiaga mimi na huyu kaka kuna kitu kipo, yani we go like brother and sister fulani hivi, ila ukituangalia sasa haraka haraka utasema ni couple. I love you my D, hanaga baya wallahi. Anasema Mungu amzingatie sana, amuweke kipenzi changu, nipo tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe yani. Afu kwa nini ukipostiwa na Chibu unakuwa na wenge? Akasema hashtag dharau, linki kwa bio. Sasa ni ujumbe ambao Gigi Money aliweza kutupostia na tumempigia simu. Nafikiri wewe msikizi wangu umeweza kumsikia. Una comment gani kuhusiana na vitu ambavyo Gigi Money ameweza kufunguka? Dondosha comment yako kule YouTube. Usisahau kusubscribe, kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name on the MRC right now. Niite Vida Mswazi, Vida Mswahili. Siku hizi wananiita bwana VVIP Sani V Vida, mwenye V zangu nyingi Tanzania na duniani kwa ujumla. Director Aaron ndo anasababisha mchongo mzima wa kuedit na kukufikishia story day.